Asante kwako wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV kwa updates mbalimbali. Na moja ya updates kutoka kule jijini Mbeya ni kutokana na tamasha la muziki ambalo limefanyika kule jijini Mbeya na kuacha gumzo katika uwanja wa Sokoine, tamasha ambalo limewahusisha wasanii kutoka lebo ya muziki hapa nchini WCB Wasafi Classic Baby kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny ambao wameacha historia katika uwanja huo, tamasha ambalo limefanyika siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2019, sikukuu ya Christmas. Tamasha hilo limepelekea kuharibika kwa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya ambao ulitarajiwa kuchezewa mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baina ya Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Kutokana na uharibifu wa uwanja huo, bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB imezuia uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya kutumika kwa mechi za ligi. Uamuzi huo umetokana na eneo la kuchezea kwa maana ya pichi ya uwanja huo kuharibika vibaya kutokana na tamasha la muziki lililofanyika Disemba 25, 2019. Klabu za ligi kuu ya Vodacom VPL, ligi daraja la kwanza FDL na ligi daraja la pili SDL ambazo timu zake zilikuwa zikitumia uwanja huo zimeelekezwa kutafuta viwanja mbadala. Taarifa juu ya mchezo wa kesho baina ya Yanga na Tanzania Prisons zitatolewa kujua ni uwanja gani ambao utatumika katika mchezo huo na lini mchezo huo utachezwa. Usikae mbali na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.